Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza, na kutoka Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 17 tunasoma maneno haya ya Mtume Paulo akisema, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Tukichukua maneno yale ya msingi ya Bwana Yesu akizungumzia juu ya kuomba na hatimaye maneno haya ya Mtume Paulo, ombeni bila kukoma, tunaweza kupata uzito wa tendo la kuomba, kumwomba Mungu bila kukoma. Bila kukoma maana yake ni kwamba hakuna mwisho, hakuna mwisho. Unapoanza unaomba tu. Katika siku za hivi karibuni tumekuwa na matukio mengi ndani ya jumuiya yetu ya PATMO. Ndugu zetu wakiwa na matatizo na shida mbalimbali, wagonjwa, matukio ya maisha, uchumi na vitu vya jinsi hiyo. Nilivyokuwa ninaingia katika maombi na nilivyokuwa ninazungumza na wengine hata katika simu, nikasema hakika Bwana ametutembelea na anataka kutukumbusha wajibu wetu kweli kweli. Ndugu zangu, mambo haya yanapotokea ni Mungu anazungumza nasi, anatuandaa, anatukumbusha. Ni maneno hayo ya Bwana Yesu katika Injili ya Luka, imewapasa kumwomba Mungu bila kukoma. Tumeona baraka nyingi katika siku zilizopita. Tumeomba, tumeona watu walivyofunguliwa katika mambo mbalimbali. Labda wakati mwingine tunajisikia furaha na amani na kushangilia kama wanafunzi wale waliorudi kutoka safari ya uinjilisti wanavyofurahi jinsi mapepo yalivyowatii na vitu vya jinsi hiyo. Lakini Bwana anatukumbusha kwamba kazi hii ni bila kukoma. Kuomba ni bila kukoma, hakuna ukomo. Hakuna ukomo. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukoma. Na Paulo anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo ninaendelea kutuma mialiko kwamba mambo haya yanapozidi, matatizo yanapozidi sana, na sisi tuzidi sana kuomba, tuzidi sana kuomba. Tukumbuke kwamba kanisa la Mungu limepona kwa sababu hiyo. Kanisa lile la kwanza na kanisa lilofuata la mababa, kulikuwa na mateso, mateso makubwa sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kanisa lilifanya wakati ule, jumuiya zile zikiwa ndogo ndogo, wanakimbia kutoka mji mmoja kwenda mwingine wakitoroka upanga, damu nyingi ilimwagika. Kanisa limetukuta sisi wakati wetu, kwa sababu kuna watu walitembea kwa magoti wakiomba, kuanzia ndugu zetu, kuanzia Bwana Yesu mwenyewe, mitume, mababa wale waliofuata na wengine mashahidi mbalimbali. Tujiunge na kundi hili la mashahidi sisi wana PATMO. Tukisikia mwenzetu ana hiki au tukisikia kule kuna kile na kualikwa kwa maombi, tuombe kweli kwa dhati, tuombe sana, tena tuombe bila kukoma. Bwana anatusikia, tusije tukadhani kwamba hasikii, anasikia. Lakini tujue pia na shetani naye anatujaribu sana. Tunavyoomba sana ndivyo atakavyoleta majaribu sana. Na jaribu la kwanza litakalokuja ni la kukata tamaa katika kuomba. Na tukishakata tamaa, basi tumempa adui silaha yetu inayotupa sisi nguvu ya kujikinga na kupambana. Tusikubali. Tunavyoendelea kusoma neno la Mungu kama tunavyofanya kwa desturi zetu, sala zinavyotolewa asubuhi hizo na kutuimarisha, lakini tukumbuke kuendelea kuomba na kuomba bila kukoma. Bwana anasikia na Bwana atafanya mambo makubwa. Tusikate tamaa, tuko katika njia sahihi. Ninaendelea kuomba na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote waliofunguliwa. Naendelea kukabidhi Mungu na kumkumbusha maombi tuliyoweka madhabahuni pake kwa ajili ya wale tunaowaombea, waendelee kufunguliwa katika magonjwa, katika matatizo mbalimbali, katika kukata tamaa, katika kuonewa, katika hali hizi zote Mungu wetu akapate kuyakumbuka maombi yale tunayoyasogeza mbele zake, yakageuke kuwa manukato mbele zake katika madhabahu ile ya mbinguni, na yeye kutoka mbinguni akatume malaika zake kuweza kuleta ukombozi kwa mkono wake kama alivyotufanyia tangu kale.
Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aendelee kutushika kwa nguvu zake na sisi atuvushe salama. Amen.